Unayetupata kwa FGA TV. Pia nipo na msanii ambaye ameperform katika mahafali hii, ametuimbia kaswida. Mwimbo wake umeonekana ukigusa watu wengi sana, maana watu wengi sana wamedondosha machozi. Wimbo wake ulikuwa unahusiana na mama. Nimeamini ya mama ni kiumbe muhimu sana duniani. Habari, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Faiz Loheta kutoka Zanzibar.
Bwana ni kutoka Zanzibar. Zanzibar kaswida ndo mambo yao, ndo mambo yao. Naona nyimbo yako ndo nyimbo imefunika niseme kwa nimesema hivyo kwa sababu imepata watu wengi sana ambao wameisikiliza, imewavutia watu wengi sana. Lakini kwani nataka niuze, hiyo ndo career yako wewe? Ni unaimba kaswida au?
Na nashidi ndo fani yangu. Mimi ni munshid ambaye nafaka zangu Zanzibar na nashidi muda mrefu na nikaanza kuzifanya, ndo fani yangu kila siku. Na kila siku ndo fani yangu hiyo.
Lakini pia umejisikiaje kuperform katika mahafali, kwa sababu ni mahafali makubwa, ni mahafali ya awamu ya pili hapa Fountain Gate Dodoma?
Kwa kweli nimejisikia faraja kubwa sana, kubwa sana sana kwa sababu matamasha mingi naalikwa, lakini nje ya Zanzibar hii nahisi tamasha la mwanzo kualikwa skuli. Nategemea siku moja kuna matamasha ambayo nafanya ya ambayo yanaandaliwa Kiislamu tupu, maana nakuta show maalum kwa mwaka, lakini kama skuli ni tamasha la mwanzo kualikwa na kuhudhuria. Nimefurahi sana kwa sababu nimekuta watu wamezipokea vizuri kazi ile. Nilikuwa sitarajii, maana mara nyingi watu wa Zanzibar wanafikiria kwamba kule bara au mikoani nashidi wazisikiki sana kama kasida, ni watu ambao watu wa music sana, hakuna nashidi kama hizi vitu vya dini, lakini kuna jambo kinyume kabisa, watu wamezipenda. Nimefurahi sana, nimefarijika.
Asante sana, asante sana. Pia nimepata kuongea na mmoja wa wasanii aliyeperform katika mahafali haya ya pili katika shule ya Fountain Dodoma. Pia nitakuwa na mtu mwingine sana, nitakuwa na mtu muhimu sana ambaye ni mwalimu wa lugha ambaye amepewa tunzo kama mwalimu wa lugha wa Kiswahili. Oh, kwanza watazamaji, naona amependeza, umependeza sana, nikupongeze.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Obedi Alex Mabuga, ni mwalimu wa Kiswahili darasa la 7.
Ni mwalimu ambaye miongoni wao amepewa tunzo sana, na wakati anapewa tunzo walimu watoto wengi walikuwa wakimshangilia sana. Naomba nijue siri yake, kwa nini wanafunzi walinyanyuka kumshangilia?
Kama unavyofahamu kwamba tulikuwa na wanafunzi 57, lakini mpaka wanaingia kufanya mtihani wao wa taifa katika ile mitihani ya moko walioifanya na mitihani ya kata, ni somo pekee la lugha ya Kiswahili ambalo watoto walikuwa wanaweza kupata A zote. Kwa hiyo ndo maana pengine wamenishangilia kwa namna ambavyo walikuwa wameandaliwa katika somo langu la Kiswahili.
Oh, asante sana. Pia unawashauri nini wazazi ambao wako majumbani hawajawaleta watoto wao bado hapa Fountain Gate?
Nishukuru kwamba kwa wale ambao wanafuatilia shule yetu, walete wanafunzi, walimu wapo wazuri ambao wanafanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo tuna imani kwamba katika kuandaa watoto wataweza kufaulu vizuri katika masomo yao yote ambayo ni masomo 6 ambayo wanafanyia mtihani wa taifa.
Asante sana bwana. Pia hapa nilikuwa na mwalimu ambao miongoni aliyepewa tunzo za walimu bora, ni mwalimu wa Kiswahili. Pia unaendelea kunifuatilia ukiwa majumbani au makazini au sehemu yoyote vile, nitaendelea kukupasha habari ambazo zitakazoendelea kujiri. Baki nasi FGA TV.